Heri ya mwaka mpya mpenzi na mtazamaji wa Anwaary TV. Nipende tu kukuuliza kwamba umepokea mwaka mpya ukiwa sehemu gani, na pengine umeuanza mwaka mpya ukiwa sehemu gani? Lakini mimi Glory pamoja na Lusamwa leo tarehe 1 tumeuanza mwaka mpya asubuhi ya leo tukiwa ndani ya studio za Anwaary TV. Nikukaribishe sasa wewe mwana michezo ama mpenzi wa soka hapa nchini Tanzania, hata kule nje, katika The Golden Boot, ambapo leo tutazungumzia baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa na klabu ya Simba ambao wanatokea katika klabu ya Singida Black Stars. Hapa tunamzungumzia Karim Diomande pamoja na Clatous Chota Chama ambaye alishawahi pia kuichezea timu ya Simba Sport Club. Tuko naye Lusamwa ambaye yeye hapa atatuchambulia zaidi kuhusiana na story hii ambayo tutaenda kuizungumzia hapa. Lusamwa, mambo vipi?
Alhamdulillah rabbil alamin, 2026 mzima wa afya, niko kamili sana.
Au sio?
Yani niko kamili kinoma noma.
Haina noma. Sasa pamoja na ukamili wako sasa tuende kwenye story yetu ambayo tuanze na Clatous Chota Chama ambaye ni nyota ambaye amefanya makubwa hapa nchini Tanzania hata huko alikotokea. Zipo taarifa za ndani ama tunasema chini ya carpet kuhusishwa kurudi tena ama kurejea tena unyamani. Hii hapa inaleta tafsiri gani kwa viongozi wa Simba ama kwa wachezaji ambao tayari wanacheza hiyo namba katika timu ya Simba Sport Club?
Umeuliza swali zuri sana. Kwanza inaonyesha uvivu wa kufikiri wa viongozi wa Simba. Yaani ni uvivu wa kufikiri uliopindukia. Kama ni kweli wanataka kumrejesha Clatous Chota Chama kwenye kikosi chao. Ni hawa hawa Simba ambao walisema Chama amezeeka, ndio maana wameamua kumuondoa kwenye kikosi chao, akajiunga na Young Africans. Baada ya mwaka mmoja na nusu kupita, leo anahusishwa kurejea kwenye kikosi cha Simba. Binafsi silioni hilo likitokea. Na wala sitaki kumkosea Chama heshima. Chama ni mchezaji mzuri sana, bonge moja la mchezaji kwa kipindi hicho. Sasa hivi kama wameamua kumtunuku heshima, wanataka kumrejeshea ile heshima aliyokuwa nayo, then wamrejeshe kwenye kikosi cha Simba apate ile heshima yake aliyoipoteza kwa kwenda Young Africans. Watakuwa wamemsaidia Clatous Chota Chama, lakini hawatakuwa wameisaidia Simba.
Kwa kusema kwamba kuna kumsaidia Clatous Chota Chama, lakini mimi nikiangalia uwezo wa Clatous Chota Chama, ana uwezo mkubwa sana, yani sio wa kucheza tu, kutokea akilini. Sasa unaposema ni kumsaidia, naweza nisiambatane na wewe kidogo. Kwa sababu gani? Chama ni mchezaji ambaye haonekani sana kulingana na timu ambayo anaichezea. Unajua uwezo wa mchezaji muda mwingine inategemea na watu wanaomzunguka ambao anacheza nao. Sasa Chama mimi nafikiri akirudi pale Simba kuna kitu ambacho kitaongezeka, japokuwa ndio kimtazama wa wanadamu wanamuona kwamba ameisha.
Umezungumza vizuri sana kwamba inawezekana haonekani kulingana na aina ya wachezaji anaocheza nao. Inawezekana ni sahihi. Lakini kwa Chama ambaye unajua Chama ametumika. Chama ni kama, sorry, yani sio kwa kumkosea heshima Chama. Yani Chama mimi nadhani ni Mtanzania wa kwanza ninayemheshimu Chama. Bonge moja la mchezaji. Na to be honest mimi Chama nampenda. Huu ndio ukweli. Ni mchezaji ambaye nampenda mno. Lakini kwa mahitaji ya Simba ya sasa, kama wanamrudisha Chama kwa kusema yeye ndio anaenda kuikomboa Simba kutoka kwenye ukata wa kutengeneza nafasi, yani Simba watakuwa na wakati mgumu.
Sasa mimi nina swali.
Yani watakuwa ni timu ambayo ina viongozi wa hovyo kuliko kawaida.
Nina swali hapo Lusamwa. Nimekuwa nimejifikiria sana kwamba hiyo namba ambayo pengine anahusishwa Chama kurudi. Tunajua Chama ni mchezaji ambaye anacheza namba 10. Na ukiangalia kwenye kikosi cha Simba kuna wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine uwezo wao pia ni mkubwa. Wanafeli wapi kuitumia nafasi hiyo mpaka wanadiriki kuhusishwa tena kurudi mchezaji wa namna ile?
Simba imepitia changamoto nyingi hapa katikati. Simba ilikuwa na Fadlu Davids, Simba ikaja ikawa na Dimitar Pantev Mr. Tattoos.
Matola kakaa kwa muda, alivyoshonwa na Azam akashtuka. Sasa hivi yuko Steve Robert Barker ambaye huyu ni mwalimu mpya. Hatujaona kitu gani ambacho amekuja kukiweka ndani ya klabu ya Simba, ingawa amejipambanua kama mwalimu mzuri ukimuulizia kwa watu huko nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo tujipe muda tuone ni namna gani anaweza kaitengeneza Simba yake. Inawezekana hata ili Chama kuhusishwa husishwa sana, maybe amemdemand yeye aje kwa kipindi cha muda mfupi, anaona labda kuna kitu anaweza akamsaidia, labda huenda inaweza ikawa hivyo. Lakini kwa nini anahusishwa Chama kipindi hiki? Tuwe wa kweli, Simba haijapata namba 10 toka Chama alivyoondoka. Yaani yule mwenye uwezo walau nusu ya Clatous Chota Chama, Simba hawajampata.
Kuna namna huwa alijaribu.
Umesema vizuri, kuna namna Ahoua alijaribu, lakini hakuweza kufika kwenye zile heights ambazo Chama alizokuwepo.
Alijaribu.
Hakufika nusu ya Clatous Chota Chama kwa ubora aliokuwa nao. Unajua mpira wa miguu ni burudani ya sisi wenye maisha ya kawaida. Ni starehe ya sisi wenye maisha ya kawaida. Yaani sijui ni uzungumze mpira ni kitu cha namna gani, lakini ni mpira fulani ambao ni mchezo fulani ambao unabeba feeling sana. Kwa hiyo unapokuwa tu pale uwanjani umekaa unasubiri magoli, ndio uamke kwenye kiti chako ushangilie, utabasamu, upige makofi, wakati mwingine mpira unaboa. So baada ya kuondoka Clatous Chota Chama, Simba hawapigi tena makofi kabla ya goli. Yaani wanapiga makofi goli likifanyaje?
Nikishaingia.
Likiingia. Lakini wakati Chama yupo, na hiki ndicho kitu ambacho kinawatesa mashabiki wengi wa Simba.
Unapiga na hisi ndio wamekimisi zaidi.
Yaani ilikuwa ni Chama atafanya hivi watainuka kwenye viti, Chama atafanya, Simba walikuwa wanatamba na Chama. Yaani Chama alikuwa Simba na Simba ilikuwa Chama.
Wanasema udambudambwe.
Ilikuwa hivyo. Lakini Chama ni professional player. Anajua anahitaji nini kwa wakati gani. Aliona hapa Simba kwa wakati huu siwezi kupata kile nacho kihitaji in terms of money. Akaona Yanga kuna hela ambayo mimi naweza nikaipata. Akaondoka, ameenda kupiga hela, ameenda Singida, ameenda kupiga hela. Kama ni kweli Simba wanahusishwa kumrudisha, labda kwa lengo moja tu la kulinda ile heshima ambayo alijenga akiwa na Simba, kwa sababu sasa hivi wana Simba huwezi kueleza chochote kile kuhusu Chama, wameshasahau yote yaliyopita. Ila ukweli ni kwamba kama tungekuwa ni mataifa ambayo yenye utamaduni mzuri wa mpira wa miguu, Chama alipaswa kujengewa sanamu na Simba. Hivyo
Ukisema hivyo kumbuka kuna tunamkumbuka Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda ambaye naye alifanya maajabu yake kipindi chake.
Kagere alifanya kila kitu. Kagere alifanya kila kitu. Lakini tukimzungumzia Chama tuweke break hapo. Chama ni mtu mwingine kabisa, Chama ni mtu mwingine.
Ikitokea Chama amerudi Simba, inakuwa ni mara yake ya ngapi?
Mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Yeah.
Na kila awamu ambapo Chama alikuwa anacheza Simba, aliacha historia gani?
Chama ni Simba, Simba ni Chama. Chama hajawahi kufeli akiwa Simba. Si unaona hivyo Simba sasa hivi simekaa hapa na naongea hivi. Ikitokea Chama amerudi Simba, walau kwa mechi moja, ipo siku nitarudi hapa kumsifia. Kwa sababu ninachokijua mimi hajaisha kwa level hiyo ambayo baadhi ya watu wanavyomchukulia, lakini hapaswi kurudi Simba kama mchezaji tegemezi wa kuisaidia Simba.
Sawa.
Kama wanamrudisha kwa lengo la kuja kuiprotect heshima yake, naungana nao mkono. Kwa yaliyofanya Chama Simba, anastahili kuwepo Simba kwa lengo la kuitunza ile heshima yake.
Nikwambie kitu Rustam.
Hivyo.
Nikwambie kitu. Ikitokea Chama akarudi Simba, jua kuna hatari kubwa ya wachezaji kadhaa ambao wanacheza namba yake kukaa benchi. Kwa sababu gani? Muda mwingine mchezaji anacheza kutokana na pressure ya mechi au kutokana na sikiliza.
Au wachezaji watakuwa wajitambui na kusikiliza.
Muda mwingine mchezaji huwa anakuja kulingana na timu husika ipo kwenye form gani. Tayari Simba anashiriki michuano ya klabu bingwa.
Yeah.
Pia nahisi sio nahisi ndo timu kubwa hapa nchini Tanzania ambayo pia inawakilisha vyema kimataifa. Kwa hiyo Chama akirudi Simba, kuna hatari kubwa ya wachezaji hawa ambao wanacheza namba yake kufanyaje? Kukaa benchi.
Itakuwa ni kwa sababu wachezaji wameshindwa kujitambua. To be honest.
Na kutokujitambua huko sasa.
Yaani siwezi kuwa mimi, sorry natoa mfano mgumu, lakini mtanivumilia tu.
Unaumiza, lakini ndio ukweli.
Yaani mtanivumilia tu. Tofauti ya mimi na baba yangu, tofauti ya mimi na baba yangu ni zaidi ya miaka 40.
Sawa, yani tofauti ya mimi na baba yangu ni zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo tunapokuja kusema baba ni wa kisasa zaidi kuliko mimi, hilo ni tusi kubwa sana kwangu. Sawa. Sasa kama Chama ambaye kwa mfano rahisi tu ni kama baba yangu aje awaondoe kwenye nafasi wachezaji ambao bado wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira na muda mrefu wa kucheza mpira na energy wanayo kubwa ya kucheza mpira kuliko wao, ni aibu kwa hao wachezaji. Kama vile ambavyo baba ataonekana wa kisasa zaidi kuliko mimi. Yani Chama yuko mwishoni. Yani mwishoni kabisa, yani mwishoni, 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 yani kule mwisho kabisa ndio Chama alipo sasa hivi. Mtu kama Morris Abraham mimi naweza kusema ndio bado anaanza.
Kinda.
Yani hajakaribia ile piki yake bado. Lakini anaonekana kuwa na future nzuri sana. Anahitaji muda na determination. Ndicho hivyo vitu viwili tu. Lakini kuna Neo Maema ambaye na yeye yuko huko aliko Chama. Yaani kama Simba watamleta Chama kwa kumreplace na Maema watakuwa wamepatia. Kwa sababu Maema naye yuko kule alipo Chama. Tofauti ni miaka mitatu tu, 30 kwa 33, kitu ambacho ndio tofauti. Na kwenye mpira wa miguu ukishafikisha 30 we babu.
Na ni miongoni mwa wachezaji ambao dirisha lilipofunguliwa walikuwa ni wanazungumzwa kuwa ni hatari zaidi. Neo Maema.
Na wala sio uongo, Maema mtu ni sijajua tu kimemkumba nini kwenye ligi yetu, lakini Maema binadamu kweli kweli. Nimemfuatilia sana akiwa South Africa. Lakini yupo Jean Charles Ahoua ambaye pia hiyo nafasi anacheza vizuri. Vizuri tu, no doubt. Kitu pekee yake ambacho anakikosa Jean Charles Ahoua ni ile kuwafanya watu wainuke kwenye viti kabla ya goli. Yani Jean Charles Ahoua ni anacheza basic football. Anacheza mpira ambao unamfanya anafanya vile vitu vya msingi peke yake. Ata assist, atapiga key passes watu wafunge, atafunga kwa penalty, atafunga kwa free kick, atafunga kwenye open play. Ni mtu wa aina hiyo. Hana vitu vingi kama ilivyokuwa kwa Clatous Chota Chama. So kwa kurahisisha tu, kurejea kwa Chama Simba sio bingo kwa Simba, ila ni heshima kwa Clatous Chota Chama.
Sisi kama Anwaary TV ama wadau wa Anwaary TV na wewe Mtanzania, tuendelee tu kusubiri kurasimishwa kwa stori hiyo. Kama kweli Clatous Chota Chama ataendelea kuhusishwa na kusajiliwa rasmi kwenye klabu ya Simba, tutaendelea kuona mengi na kuangalia uwezo wake vipi unakidhi kweli kucheza ndani ya klabu ya Simba tena.
Chama anaweza kawa surprise watu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Anaweza kawa surprise.
Sawa, tukiachana na Chama bwana, kuna mchezaji mwingine ambaye anahusishwa na klabu ya Simba anaitwa Karim Diomande. Huyu ni mchezaji kutoka klabu ya Singida Black Stars. Huyu ni mshambuliaji. Kwa uchache tu labda umpitishe mtazamaji, labda ni mchezaji wa aina gani, ana uwezo gani mpaka kuhusishwa na timu kubwa kama ya Simba Sports Club.
Huyu sasa ndio mchezaji ambaye Simba wanapaswa kumpigania. Yaani kama kwa Chama walikuwa wanatumia nguvu kwa asilimia 90, halafu kwa huyu bwana mdogo wanatumia asilimia 80 kupushi dili lake litokee. Zile 90 za kutumia kwa Chama wazihamishe zote, waongeze huku ziwe asilimia 170. Yaani huku ndo wanapaswa kutumia nguvu kubwa kupushi dili iwezekane, ili wawe wamepata mchezaji mzuri ambaye atakuja kuisaidia Simba in terms of quality, lakini na mwendelezo, kwa sababu yeye bado umri wake ni mdogo, energy ipo ya kutosha, akili anayo, ana miguu, I mean ana magoli miguuni. Ni bonge moja la mchezaji ambaye kama Simba watafanikiwa kumaterialize deal yake na wakamsaini, watakuwa wamepata bonge moja la mchezaji, na ni msaada mkubwa sana kwa Simba hii iliyopo sasa hivi.
Labda niulize swali la kizushi, anacheza namba ngapi? Ni mshambuliaji anacheza namba ngapi?
Ni mshambuliaji ambaye anacheza namba 10, anacheza namba 7, anaweza akacheza namba 8, I mean namba 11, sometimes namba 9, yani yuko versatile, anacheza sehemu zote zile za mbele.
Nikiangalia timu ya Simba imekuwa na udhaifu mkubwa kwenye washambuliaji hasa namba 9.
Na kwa mara nyingine tena wamerudi Black Stars mara baada ya kumchukua Black Lion. Wamerudi tena kwa mara ya pili. Na hisi hapo Simba wana jambo lao, bado hawajaridhika na safu ya ushambuliaji pale mbele.
Binafsi mimi nitakuwa Mtanzania wa mwisho kuamini Simba haina washambuliaji wazuri. Simba ilikuwa inasumbuliwa na mifumo mibovu ya walimu. Huwezi kuwa na binadamu kama Jonathan Sowah afu useme Simba haina washambuliaji wazuri. Una mchezaji kama Suleiman Mwalimu useme Simba haina washambuliaji wazuri. Big no. Ni bonge moja la wachezaji hawa watu, lakini the way ambavyo walivyokuwa wanatumika ndivyo walivyokuwa wanatumika tofauti. So it's just matter of kuwapa muda na kuwaacha watumike the way ambavyo walikuwa wanatumika na wapewe muda. Jonathan Sowah kwenye kipindi cha Dimitar Pantev, kama amecheza dakika nyingi sana all combined, inawezekana kwenye dakika 200 plus 300 hazizidi hapo, lakini ni mchezaji ambaye alipaswa kuwa anaanza sekunde ya kwanza mpaka sekunde ya mwisho ya mchezo kulingana na ubora wake. Ameshathibitisha, yani kufunga goli 13 ndani ya mechi 16 za Ligi Kuu Tanzania Bara, na akiwa amecheza mechi 13 kwa sababu kuna michezo mingine hakucheza, alafu anafunga goli sawa na mechi alizozicheza.
Ni mchezaji hatari.
Alafu huko Singida Black Stars, timu ambayo inaweza ikafunga goli la halali na refa akakataa. We, bonge la mtu. Lakini kwa sababu hakupewa muda. Sawa, kwa sababu hakupewa muda, maana yake ni kwamba Simba hawakumtumia vizuri. Kwa hiyo Simba hawapaswi kutafuta namba 9. Simba wanapaswa kumtafuta namba 10. Na ndio maana kwa uvivu wao wa kufikiri viongozi wameanza kuhisi kama Clatous Chota Chama anaweza akaja kuwa msaada. I'm just right here to be proven wrong, lakini Chama anakuja tu kupata ile heshima, sio kuisaidia Simba.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Huyo ni Mr. Lusamwa Hamisi Lusamwa, nilikuwa naye ndani ya The Golden Boot na tumezungumzia stori kadhaa ambazo baadhi ya wachezaji akiwepo Clatous Chota Chama kuhusishwa na klabu ya Simba Sport. Nipende tu kukushukuru kuwa nami mwanzo wa kipindi cha The Golden Boot. Endelea tu kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya YouTube, tunapatikana kwa jina la Anwaary TV, lakini pia kwenye kurasa zingine rasmi za mitandao ya kijamii tunapatikana Facebook pamoja na Instagram kwa jina la The Golden Boot. Naitwa Glory Ibrahim, tukutane kipindi kingine.